If you know you got something easily, just know that you're gonna lose it easily.
Easily, very fast.
Very fast.
Mm.
But if you went through the process, even if you lose it, you still have the ability to repeat the same process and achieve it again.
Mm. Mm.
Downfall is not bad, but when you choose to stay there, now that's where it's bad.
When you choose to stay down now.
Yeah, exactly.
Mm.
When you choose to stay down, that's where it's bad.
Mm. Ubash, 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 ubash. Yes, welcome people of the internet. Wasee wote wako online. Wazee, wamadhe, mabuda, majenzi, mamillennial, karibuni sana. It is very chilling in Nairobi manze, yani kuna baridi mingi, mvua inanyesha kila mahali.
What?
But we thank God, au namna gani?
Yeah, man.
Haiwezi kuteka minute kwenda pale juu ama hapo chini kwa screen yako, subscribe, like, share, comment and we really appreciate your support, au namna gani? So wacha tuanze hii show officially.
Yeah. Yeah, man.
Yo, hadithi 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 njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. Welcome to Kings and Queens of the Screens, and this is Obash TV and I'm your host Obash aka Baba Africa, au namna gani? And this is yet another episode. We really thank you so much for tuning in and watching us. Thank you so much for the support. It's been a year now, from 0 to 285 subscribers. Thank you so much. Napenda sana. I won't say the growth is slow, but it's gradual. Na na appreciate sana because out 285 najua ni mafans wangu hardcore.
Yeah, sure.
Au namna gani?
Organic kwanza.
And today in the house we have someone special. He's someone that I did in an email na ameniambia vile hiyo kitu imefanya akaichukulia in a wider perspective na imenibamba sana. This guy is a legend. He's nominated Groove Award, dancer, gospel artist, a businessman. Jamani, Ruto akiwa hustler anauza mayai. Anyway, in the house we have none other than Revival Kenya. Welcome bro.
Yeah, man. Welcome. Inakuaje bro?
Uko fiti?
Uko fiti?
Nashukuru kabisa.
I'm straight, pia mi niko fiti. Tena na tena tena na tena.
Yo.
Tena na tena tena na tena, kama ni kipaji umenipa, sauti umenipa, sana taka nikuimbie Baba, tena na tena tena na tena tena na tena tena na tena.
Yeah.
Yo. All the curses that were laid upon my life back to sender, sababu Yesu ananipenda. So giving him full up a praise ni kitu mi siwezi lenga, hata nikishikiwa ndenga. And so me chant Psalm 90 verse 12. Increase me wisdom, strengthen my faith. I don't wanna ever live alone in faith. Oh Lord, if you forget me because amejaribu kunifunga, ametumia hata ndumba hata job nikachujwa, but now nimekafunga.
Mbona wasanii wa dancehall wakifika katikati ya mimizani lazima waanze kutingisha kichwa?
Mzee, as in, I think
Inaonga misambo ama ni nini zinakuwa zimeamuka?
Naweza sema ni misambo in a good way. Yeah. Yeah, straight.
Yo, that is revival. Before tuendelee, kwa wale wenye wakujui, wenye wanakuona kwa mara ya kwanza, Obash family, introduce yourself bro.
Yeah, man. Yeah. Well, my real names are Manoah Nandunga. My stage name is Revival.
Yeah man.
Na nimezaliwa Mumias na Nairobi mi ni wa kukuja tu, but I thank God nimeweza kuadapt.
Nairobi by bus.
Yeah man, Nairobi by bus, but I thank God nimeweza kuadapt na kucatch up na system. Yeah.
Na hiyo ni fiti sana.
Yeah, true.
Yeah. So, this gentleman here, dancer artist, realest.
Yeah, man.
How was it growing up? Because your story is very unique, eh? And the first time I heard you on nilikusikia kwa, there's a dancehall song that I heard you, that which we'll talk about.
Okay.
But nikadig in kidogo, kakusikia kwa interview fulani ya NTV.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sitaki mimi kusema. How was it growing up?
Well, naweza sema for me growing up wasn't a bed of roses, huh?
Yeah.
Because I grew up in rejection, total rejection and stigma. That's one thing that taught me to embrace love, no matter who you are, no matter the race, no matter the class.
What brought about this rejection?
Well, apparently I'm 36 years old. Huh? And when I was at the age of 3, I was born in 1989. So when I was about the age of 3, I lost my mom. Then 1 year later, I lost my dad. Nilipoteza mzae.
Sorry, sorry, sorry.
So that is 92 and 94 respectively. So from there, I was raised by, yeah, sure.
So you became an orphan at the age of 3.
So I was raised by an auntie. Na siwezi sema my growing up was a bed of roses because maparo wangu, najua viewers sahii wanajiuliza maswali, why did they die that young?
Yeah.
So by the time my mom was dying, she was 29. And by the time my dad was dying, she was 33. Na reason, the main cause of their death is HIV and AIDS. Na back in the 90s, HIV and AIDS manze ilikuwa na stigma even more stronger than stigma tulikuwa nayo ya COVID. COVID tulikuwa tunaambiwa
Yeah. In the 90s hapo hizo siku za kina Ohangla,
exactly. So
kulikuwa na pandemic moja deadly ya AIDS, eh?
yeah, AIDS, yeah. And my dad was also a musician.
Okay.
Na a couple of times he played for the Mushroom Bands. So I think maybe due to hiyo exposure around zake nini nini, hapo ndio aligongana na hiyo ukedi and akaletea mother. But to me si kitu yenye naweza chukulia negative, but mi naweza chukulia ilikuwa an avenue for me to become what I was meant to be.
Yeah.
Yeah.
So sad, man.
Yeah, sure.
Nakumbuka hizo masiku AIDS ilikuwa very serious in that we were having lessons tukiwa primo. Apart from curricular lessons, kulikuwa sana co-curricular lessons. Eh?
Co-curricular activities, yeah.
Activities hizo. Unapata unaletewa puppets, kufundishwa about AIDS, about STID, STDI, ni STDs ama STIDs.
STDI. Hiyo time ilikuwa sexually transmitted diseases.
Yes, such things.
Hiyo time ilikuwa STDs. So saizi wanaita STIs.
STDs, ndio? Tukiwa class 3, 4, 5.
Yeah, sure.
Yeah, it was very intense manze, ilikuwa mbaya sana hiyo story ya AIDS then.
Yeah. Yeah, true. Very true.
Na how does it make an exceptional yenye sahii watu hawako afraid about AIDS more than that time?
So, Unajua sasa kuna, there are so many factors, huh? Na naweza sema one of the factors ni media. I'm sorry to use that as an example because unajua media is derived from the word medium, something that stands in between. Unaona?
Oh.
So like apparently tuko in a generation, ama naweza sema tuko in a dispensation whereby everything and every information is on the media.
Yeah.
Alafu juu sasa media, we have social media yenye imetake over, unapata people, we have different people from different backgrounds kwa hii social media. So there are some who take it serious and there are some who take it like it's just normal. So unapata hawa si wenye wanatake pandemic kayo kama it's just normal, they have a huge following. Unanipata? And since they have a huge following, they are able to influence their followers to believe this is something just
Yeah. Casual.
casual. Unapata? So that's why We have a very huge number of youths wenye wanaona, nowadays, unapata dem ana prefer it's better avoid ball, lakini she doesn't care about the STDs because of the influence behind it.
Yeah.
Sijui kana make sense.
Yeah.
Unanipata? Yeah.
So hiyo yote ni kiki for the following, for the likes.
Hii yote ni for the likes, and what they don't know, these influencers, they are actually endangering lives. Unajua, musema it's better ni kama ni dem, it's better ukuwe na ball than kukuwa na AIDS. Manze, nothing hurts like being an orphan and growing up in such an environment where you don't know what love is. So you, instead of experiencing love, you have to start learning about love. And learning and experiencing, they are two different things. You can learn to be a doctor, but you cannot experience to be a doctor.
Experience.
Sijui kana make sense. Unajua? So for me, I think we need to be a bit serious. Yeah.
You said something, eh?
Yeah.
When you were talking about the situation about AIDS. Mm? You said you did not grow on a bed of roses.
Yes. You see, bro, let me put it this way. Imagine hii keja vile iko hivi, the way it's big it is, na facilities zote. But there is a red tape that has been stricted on you. Haifai upite hii boundary.
Yeah.
Uko na cup yako, uko na plate yako,
Yes.
na you don't even stay in the main house. You stay in an SQ, another house that has been built outside. All this because maparo wako walidediukedi. So we don't want to be in close contact with you because unaweza to infect.
Ay, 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 ay.
So picture that.
Oh, si ile ati ya makuzo, ati makuzo alale sijui kwa SQ, sijui na kina nani.
No.
Juu pia si unajua most, by the way, most of the people, millennials wenye tumegrow hiyo time. Watu wengi by the way wanadhaningi mimi ni Gen Z, mimi ni mzee by the way. Unapatanga mostly ile holiday mnaenda kwa auntie fulani, hiyo holiday ingine hao wanakuja, hiyo ingine mnapatana kwa shosh.
Ama mnaenda kwa shosho.
Unaget, eh? So mnaweza pata kuna ile keja ya maboys, kuna ile ya madem.
So mi yangu haikukuwa hivyo.
Hii ilikuwa ni isolation because of that mainly.
Nilikuwa quarantine.
Hiyo ni serious.
Nilikuwa tuseme as in, yani mi naweza sema I can recall the best moments zenye nilikuwa nazo ni when I was at school. Because you know when you're at school, nyi wote mmevaa uniform, you are all the same. Hakuna ati sijui ni mtoto wa so and so ama nini. Nyi wote mmekuwa under the same constitution at school. So you operate under the rules of the school. But nikifika home, I used to know I'm going on quarantine. So mse ana understand quarantine time ya COVID anaweza jua chenye namaanisha. So mimi on my days home I was in quarantine. I don't remember any single day that I even had a meal with them as a family on that dining table. No. Mimi mse nilikuwa naulizwa matime, have the dogs, umbwa zimekula? Hapana. Okay, so fanya hivi, pika ugali mob pamoja na umbwa. You will cut for the dog. Then the remaining you will have for yourself. Hiyo ndo life mi niligrow.
And you could not rebel, you could not do anything, you didn't have a choice.
Because I had a goal. Plans might change, but never change your goal. Goal yangu mi nilitaka nisome. Hata ka ni form 4 tu, that was enough.
Oh, yeah.
So the plans might have changed. I wished ningekuwa na maparo ni fulfill your plan, but plan ikachange, hawako.
Hawako.
So the only thing I had was to stick on the goal.
And not the plan. So despite everything, I made sure nimesoma mpaka form 4. I was at St. Paul Samukura.
Oh, kuna St. Paul's na kuna St. Peter's, ndio?
Yeah, St. Peter's Mumias na kuna St. Paul Samukura. I was at St. Paul Samukura, that is. And I made sure I've achieved my goal. Na nikapass KCSE despite all the challenges. Yeah.
Strong, strong man, strong man. Sasa umemaliza form 4.
Yeah, man.
Sasa unajifikiria sasa mi revive. Sasa hapo bado ulikuwa unaitwa revival ama hapo sasa ulikuwa unaitwa tu Manoa tu?
Hapo nilikuwa naitwa Manoa tu.
Manoa!
Hapo nilikuwa naitwa Manoa, but
Eh? Manoa! Najaribu kuimagine vile umesema uligrow na auntie, eh?
yeah. Yeah.
Sasa ilikuwa ni Manoa, umbwa imekula.
Sasa there was a nickname.
Umbwa imekula.
No, now there was a nickname. Kuna nickname yenye even right now, that's the name that mi najulikana nayo home.
Eh.
Wananitanga Boxer. So everyone in the family knows Boxer. Unapata? So now it was Boxer. Mbwa zimekula.
Auntie ataruona aseme tunachocha.
Unaona, so no. As in, hata kwa Bible ndio nasema, ndio na try kusema hivi.
But at least alikupatia shelter.
Hata kwa Bible kuna the guy called Joseph.
Yeah, man.
Aligo through shit, akakuwa imprisoned for 14 years. Akakuwa accused he wanted to rape Potiphar's wife. Mabro zake wenyewe walimtupa kwa in a well, wakamuuza into slavery. Hiyo story imekuwa documented hapo, not for a bad reason. So me sharing this is not from a bad point or bitterness point of view. No, I'm trying to tell someone
Wabro zake walimuuza lakini bado alikuwa aliwa respect na aliwa welcome.
na yeye ndiye alikama akaokolea mabro yake. Unanipata? So I'm just trying to share it from, it's a process. Everyone goes through a process in this life, bro.
Yeah, man.
Yeah, lazima ugo through process. Ukipitia shortcut, mi husema hivi, easy come, easy go. If you know you got something easily, just know that you're gonna lose it easily.
Easily, very fast.
Very fast. But if you went through the process, even if you lose it, you still have the ability to repeat the same process and achieve it again. Sijui kana make sense.
Tairevise tena watch. Lakini nasikia umesema kitu ya wisdom hapo.
Unajua issue si kuobtain result. Issue ni, were you obedient to the process before the result? If you are obedient through the process before obtaining that result yenye uliobtain, trust me, even if you lose that result, you will still be able to go through the process and obtain the same. But if you used a shortcut, trust me, shortcut hainanga formula. That's why we have Pythagoras theorem. Unajua? Inakuanga 22 over 7 ama sijui ni 3.14 times.
Pythagoras theory hiyo, sijui pi r, sijui pi r squared hiyo.
Exactly. It's a formula. So when you go through the process, you acquire the formula. Yenye hata ukifail, you still know the formula.
Kuna formula fulani.
But if you didn't follow the process, you don't have the formula. Uliangukia tu.
So hivyo ni FIFO la hujui unarudi back aje.
Hauna hata copy.
Hauna blueprint.
Because uliangukia. Hiyo ni kama manze mimi tumepewa homework. Alafu mi ni chop ama we ni chop for example. Umeiva hesabu, mi sijui. Then wewe unanipea tu kitabu. Mi na copy tu naandika is equals to, mi nimeangalia answer. Nimeachieve answer. Time yenye nitaambiwa okay Manoa ama Boxer, chukua hii chalk ama revival, enda kwa blackboard utuonyeshe how you arrived here. I cannot tell the process.
You can't explain.
I can't explain.
Ulikopi.
Ulikopi. But for me, I thank God I've gone through the process.
Even if you stripe me naked today, kesho utanipata na kladi zingine mbichi.
Hey. How now do you come from Manoa to revival?
To revival. Okay, so now 2008 nimemaliza KCSE. Na nakumbuka hiyo mwaka during my KCSE, no one even came for my prayer day.
Prayer day hiyo nini eh?
Hakuna mse alikam. And I only received one success card from my elder sister Terry Vuguza.
Sasa nikuulize. Eh. Oh, so you have a sister?
I have a sister and I have a bro.
Okay.
Because of the situation that we were in then, they bought one success card na wakaandika best wishes for them, two of them for me.
Eh.
That was enough
Yeah, you can never forget that.
for me to enter that exam room. They might have forgotten right now even as I speak, but just know that you are the reason as to why I never failed my KCSE. Yeah, those two.
But you know people do some things, eh?
Yeah.
Wanachukulia ni kama kidogo, but hizo vitu huwa zina make sense kwa life ya msee. It's like when I was in boarding, eh? Mi sikuwa visitiwa by the way kwa boarding, eh?
Ulikuwa comrade.
Nilikuwa comrade, wewe yani ishi tu. Sasa but there is this one day my cousin sister anaitwa Peti, by the way. Peti manze, thank you so much. She's just a family lady. Yani unaonanga ile design yenye makuzo mnaweza kosana nyi wote.
Big up to yourself. Yes.
Mnaenda kujificha, mnapata nyi wote mmekuja kujificha kwake. Sasa inakuwa tena ni bash.
Sasa for me I have one cousin anaitwa Rachel.
Sasa she came, she brought me fish in a white bowl.
She's one of a kind.
Fish bro, nimekula maragwe na ugali almost miezi 3. Alinileteanga fish. Nilikula ile fish manze. Nilikuwa naona ni kama yani nimezaliwa tena. Lakini namuulizanga to this day, namwambianga na niambianga yeye akumbuki.
Exactly. Si nimekuambia they might not know.
Akumbuki. Lakini mimi siwezi sahau. We.
Pia me I have one cousin of that kind anaitwa Rachel. Manze, that may God bless that lady wherever she is.
Big up Petty, big up Rachel.
Unajua?
Small things build great men.
Exactly. You just nailed it. Ndio hiyo sasa. Ndo hiyo sasa. Unaona? So
Sasa nataka unipeleke hapo. Sasa unatokaje from Manoa boxer to revival?
To revival. So now nimemaliza KCSE
Umepata success card.
08. Hata hawakungoja hata results zitoke. Manze, Mwantis unajua yeye alikuwa kibenje fulani. So alikuwa na nango stenje. So manze ashapiga simu mtaa kwa nkoli yangu huko. Amemwambia ni aje? Mi nishamalizana na boxer because I have other things to do. Na namrelease akuje huko Mumias. I grew up in Kitale actually. I was born in Mumias, but because of the pandemic, auntie yangu akanichukua kunisupport from Kitale. Big up to my auntie manze, without you singe acquire your education. No matter how small it is, I'll forever be grateful because singekuwa hata naongea Kilami kama angekubali kutake hiyo burden na hiyo responsibility.
Kweli kweli. Yeah.
So akasema ako na mambo yake yenye kuniendelesha kole itakuwa ngori. Naye kufika huko Mumias naye kwa anko penye nimekuwa referred to. Anko ashanionyesha ni aje, mi na buda yako tulikuwa mabro, but kitu moja for understand. Shosho yako akikuja huko alikuwa ashazaa buda yako, so uko na roots zako. So uko na roots zako zenye afaa udiscover. Una get? Hey!
Yani anakudisown lakini ina statement.
Nashindwa in a statement sana shindwa. Ai, manze mi nimegrow nikijua hapa ndo mtaa na huyu ndo grandpa na huyu ndo grandma.
Ukijua hapa ndo mtaa.
Sasa mnaniambia grandma alikuja kama amezaa budangu. So kumaanisha niko na grandpa mwingine, si huyu mwenye nimegrow nikijua. Na huyu mwenye nimegrow nikijua, manze he loved us so deeply. Yenye even my own circumcision rites, unajua Western tuko na culture. I had to go, yeye ndiye aliprocess kila kitu. I had to go that Transition.
Mm.
So hapa hivi gaidi imegrow ikijua yeye ni Mtiriki.
Mm.
But after form 4 naonyeshwa ni aje, yafaa utafute roots zako, we si Mtiriki na hapa si kwenu.
Mm. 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 Mm.
What next do I have, bro? Naangalia left, center, I have no one. Na nikiwa high school nilikuwa napenda music.
Mm.
Sister yangu is the firstborn, amemaliza high school saa hizo ako Mumias anauza nyanya pale sokoni.
Mm.
Nikakam nikamwambia, Terini aje fiti, mi nataka uniduie favor moja, nataka unilipie ticket hadi Nairobi niende nikahustle, I'm a man in Dominic's house.
Mm. Mm.
Hatuwezi kaa hivi, wewe ndo una struggle, we ni dem, hata kama ni firstborn, but wewe ndo unatufeed na hizo vitu zote.
Mm.
Unaweza niduia tu hiyo favor moja? Akaniuliza, sasa Boxer, Nairobi unaenda kwa nani? Na we have no relative there, we have no one, you don't know anyone, unaenda kuanzia wapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia, sis, I'm a man, just believe in me na unilipie hiyo bus fare.
Yeah.
Sis alinilipia bus fare kutoka Mumias to Nairobi kwa Eldoret Express.
Mm.
Unanikumbuka? That reminds me of Chameleon song Tunavumilia.
Gurana na stuli na bus corridor.
Exactly, that's the song inaitwa Tunavumilia.
Tunavumilia, wanatuangalia, tunaendelea bila kuzinga.
Kuingia hii game it wasn't kazi ndogo. It was the time in Nairobi na kitu kidogo.
Mm.
Transportation was me went with a mawingo. Seated on a stool in a bus corridor.
Tuli na bus corridor.
I never knew my breakthrough would be there.
Mudabidia.
All I had was encouragement and prayer. No mommy, no papi, no sister, brother there.
Hey, no mommy, no daddy, no sister, brother, and yeah. But I had to make it through.
But I had to make it through. Nilishikwa na makarao, trouble in Nairobi na destiny mama na remember, tunavumilia, wanatuangalia.
I just to make another round. Remember, tunavumilia.
Big up Chameleone.
Kuma utambua ngoma.
Bro, that song always speaks to me.
Mm? Mm. Kwani ulikuja pia ukiwa umekaa kwa stool?
Bro, my sis couldn't afford a ticket for the seat.
Mm.
So nilikalia sambaza. Sawa?
8 hours.
Bus fare, bus fare ni 600 juu nakalia sambaza.
Ai! Eh.
Nikitaka nikalie kiti nilipe 8 so.
Mm. Mm.
Na sis ameuza nyanya hiyo time, kumbuka ni 2008. Kabla ugather do ifike thao mzee.
Mm.
Ni kazi na ni do,
Eh, na ni do ya nyanya kobole kobole.
but amesave 8 so. Akaniambia, Boxer, niko na hii, but may God be with you.
Mm. Lakini kwanza wacha nikuulize. Nini inaweza drive tu mtu ati acha nitoke niende tu, hujui unaenda wapi, hujui unaenda kufanya nini? Unajua the same case na vile wasee sahii mtu anasema bado unasikia bado kuna nini, kuna bado kuna watu wanauliwa sijui Qatar, sijui watu wanafanyiwa nini wapi, but people can still sell their properties, eh?
Let me take you back. Let me take you. Bro.
Kamu siangalie huyo mdem. People can still sell their properties, eh? Waende huko, ajui nini atapata. He's so afraid or she's so afraid of what she knows now than yenye anaenda kupatana nayo huko. Inakuwaga ni nini? Nini ilifanya ukatake hiyo step ukasema wacha najua sisi ndio huyo ako hapa ananisaidia, najua hapa boma yetu anaweza saidiwa, lakini sitaki.
Unaona, like,
Wacha niende Nairobi. Sijui nini naenda kuni welcome, lakini let me go and face it.
Unajua bro, it comes to a point in life when you have to hit the rock bottom.
Mm.
Kama umesoma hawa wasee wenye ama kama unajua hawa wasee uchimba visima,
Mm.
ndio apate hiyo maji lazima hit the rock bottom, apasue hiyo mawe.
Mm.
So mi naweza sema according to my own experience, mi nilikuwa nimehit rock bottom, na since nimehit rock bottom, the only place I can go is up.
Mm. Mm.
Nimefika kwa mawe, nimechimba, nimefika kwa mawe, siwezi enda side to side.
Mm.
The only place I have to go is up.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Nikaangalia left, right, center. Budangu akidedi tulikuwa young, yet he had everything.
But the same same relatives that disowned us, ama let me put it, the same same relative one that chased us away, ndio alikuwa the first person mwenye aliuza everything ya budangu. In the 80s my dad used to drive. He was well off. Na nakumbuka hata before dedi, I can vividly remember.
Vivid memories, eh.
Yes. Alikuwa ametengeza mpaka hizo madirisha hizo, ameshachomelea madirisha, meaning ni msee alikuwa sasa ana plan kujenga. So these windows were later used by this guy who told us that you need to find your roots. So for me kitu yenye ilifanya nikatoka home, niliangalia huu ni sis, hivi ndio ana hustle to feed. Na mi ni mwanaume na niko na hii kitu mziki ndani yangu, hakuna kitu yenye inaweza niogopesha, let me go.
So hiyo time ndo umemaliza high school, ulikuwa unajua ndo ulikuwa unajua uko na hiyo talent ya muziki ama ulikuja ukaidiscover baadaye?
Ndio nimemaliza high school. I was an entertainment prefect at St. Paul's Amukura since Form 2. That's one. Time ya talent search, I used to participate at large, and mainly ilikuwa ni mziki kategori yangu. Shule niliparticipate kwa drama festival na music festival widely. Yani even teachers knew I'm an entertainer. Before hata nimalize hiyo form 4, already nilikuwanga naendanga Makuti Club Kitale showtime. Nilikuwa naenda Deliverance Church showtime. Kulikuwa na event fulani ilikuwa inafanyikanga museum every month, Kitale Museum. Ungenipata hapo showtime, I'm performing. It's something that ilikuwa ni kitu yenye iko.
So ni kitu already ilikuwa iko.
By the time I was in form 3, nilikuwa already nisha record my first song in a certain bedroom studio called Accuracy Records.
The bedroom studio.
Unaona? Hey, huo msee as in naweza sema unajua you can do music professionally and you can do it properly.
Yeah.
So doing it properly doesn't mean that you did it professionally. So your time I think I just wanted to do it properly. I needed to hear my voice on the speaker.
Oh, yeah. Ujue huwa na sound aje?
Now kuna na sound aje, alafu sasa exactly
Kuna kuwaga na hiyo excitement ukiwa msanii ile. Na sound aje?
na sound aje, alafu sasa kuna ile sasa kuifanya professionally now, manzee, hii ndo kitu nataka kudu.
Sasa yes. Hii sasa ni kazi sasa.
Hii sasa ni kazi. Unaona? So hata nikikuja Nairobi nikaangalia siendi kole. Sina chances za kwenda kole. The only thing I have kuna hii music. Na I'm gonna push it mpaka iwork. So nikikuja naye I thought vitu zitawak, microwave results wapi. I ended up spending 10 years on waiting. Kumbe hapo hivyo manzee, unajua kuna the god of the universe.
Yeah.
Yeye ndio utapanga kila kitu, lakini yeye ndio ana decide direction yenye utaenda, ama atakumold design yenye anataka wewe ukue. So I ended up spending 10 years in the streets of Nairobi, homeless. Hii mvua yote yenye inanyesha iliwahi ninyeshea. I was a beggar and all that up to 2018 March.
Sasa umekuwa Kayole. Ulikuwa Kayole mpaka hiyo 2018 ama ulikuwa una move move?
Hapana, nilikuwa Kayole 20, 08 09 2010 nikashift nikakuja Tao. Unajua pia hiyo kuka
Ati ukashift, ulishift kutoka kwa hiyo unfinished.
nili shift kutoka
Ama ulipiga piga ukapata keja mahali nini?
zizi. Unajua sasa nauza mboga, alafu pia mi hurauka morning kupikia wase fulani ndunya pia. Nimepika ndunya hiyo maidha ya ngware. But sasa yani ilifika point yani nikaona nimekaa hapa since 2008, this is 2010. Nikajirate ni nini nimejifanyia, nothing. Unaona? So nikashift to Tao. So kushift to Tao hiyo 2011, kuna time hawakukuwa wanataka machokosh Tao, walikuwa wanashikwa kimangoto nini vitu kaa hizo.
Yeah.
I ended up in Kiambu because sikutaka nishikwe sijui hawa ama bro zetu ama sister zetu wanapeleka wapi, because until then I've never heard from any of them wenye tuliwahi kuwa nao streets. So yeah, sure.
Wacha ufala.
So for my safety nikajipata Kiambu.
Na nikuulize by the way, Unajua? Acha kucheka.
Uliza, nakusikiza.
Unajua si mimi nimezaliwa Mathare. Na kuna ile time yenye nilikuwaga unakosa home. Kwanza sana sana bro yangu ndiye alikuwa na hii tabia. Ati anakosa home alafu anaepa, analala nje. Mimi naye mimi sikuwa naezanga.
Anaenda exile.
Nilikuwa nasema afadhali nichapwe, lakini nilale kwa blanketi.
Lakini
Nakuja nivumilie ninyoroshwe, lakini lazima nilale, nidishi na nilale kwa blanketi.
Ndo hiyo sasa.
Lakini alikuwa anang'oa analala nje. Hata anaweza kata wiki, atafutwe.
Nako tu fiti.
Yaani unatoa kwa tu sana. Unaona hiyo kupigwa madhe anipige, sijui ati anisomee. Ah, zizi, afadhali mimi nidozi nje kwa kibanda.
Azi haiwezi.
And ukisikia hizi story mingi za kulala nje, unaweza takiwa. Kuna pia masi wengine wako aggressive, machokosh wengine sasa wako aggressive.
Wako aggressive pia.
How do you survive that?
Well, I think kitu moja mi husema, I'm one person mwenye niko na uwezo ya kuinteract with anyone, yani ile tu first instant tu hivi
Utakunywa maji fresh ama sparkling?
tuna bond. Yeah, hiyo iko sawa. Mi ni msee mwenye nikimeet msee, as in mi nakuanga easy sana
Kuinteract.
kuinteract, unaona? So naweza sema hiyo kitu imenisaidia pia in one or another, unaona?
Yeah.
Juu unajua this a new land, sijai kuwa hapo na siwezi anza kuleta kierere ya Mumias Nairobi. Nguvu peleka Bungoma, Nairobi ni akili.
Akili, shamba la mawe.
Nguvu peleka Kakamega huko, lakini when you're in Nairobi just use your brain. Alafu unajua pia hiyo I think kukuwa exposed kwa shule, hata kama ni high school level, ilinifanya mimi kuweza kumeet different community people from different backgrounds.
But at least umekuwa boarding, in different communities. Yeah.
So unajua ni aje hapa naweza ingia hivi, naweza ingia hivi na hivyo.
Yeah.
So naweza sema hiyo kitu ilinisaidia sana because the only harm nimewahi kuwa nayo ni kukatika tendons, hii kidole, unaona haiwezi nyoroka kupita hapa. Anytime tulikuwa tunang'ang'ania scrap metals kwa street, so ndo hii kidole
Oh, yeah.
ikabaki hivyo. I think that's the only thing yenye naweza sema it was the weirdest thing nimewahi experience. Na kitu yenye mi nimewahi witness mabeste zangu wakidedishwa because of unwanted activities kama crime. Hiyo time karao alikuwa akijua hata wewe unauza mihadarati ama wewe ni mtu hivi hivi, anakuja anakupea warning na anakupea hata fare, anakuambia I don't wanna see you. Nikikuona next nitakuangusha.
Kuna time ilikuwaga mbaya by the way hiyo time.
Unaona? Yeah, so for me naweza sema nilikuwa lucky ama nilikuwa privileged kubypass hiyo nini, because despite everything I might have been, naweza kuwa sina, but as in yani the worst thing inaweza happen ya msee is to lose your mind.
Yeah.
So let me just say I had lost everything, but I thank God I never lost my mind. Because despite the environment, nilikuwa najua one day bado goal yangu ni ile ile na ina live. Plans zinaweza change hapa na pale, but goal bado ni ile moja.
Yeah.
Lazima nifanye ngoma and everyone in my family will ever know who Revival is, no matter how long it's gonna take. Na ili happen manze, unajua?
It did.
Yeah, ili happen. And it's still happening. And it
So ukiwa twende tu pole pole. We want to revive the revivalism in the revival.
Okay. Okay. I get you.
Hapa hakuna haraka, hapa hakuna pressure, hakuna mtu anatufukuza ama namna gani?
Sure. True story. Yeah.
Si ndio?
Yeah. Maybe I think I should take that coffee.
Yeah, you can have some coffee. You see, Revival, unajua mi I'm so privileged having you today, by the way. Because your story is very inspiring. I cannot imagine ati sina mzae, sina madhe.
Nashukuru.
Nimekuja Nairobi na kaa tu. Okay, I've survived. I've done all shoddy jobs. I've been a hawker.
Ndio nakwambia manze, in every situation always ask yourself what drives you. Bro, mi nikikumbuka vitu kaa hizi, I'd rather hata ninyeshewe nikipiga biz, but ni make sure nisiwahi experience hii kitu tena, ama watoi wangu wasiwahi experience hii kitu tena.
Do you have a family?
Well, that's a story worth sharing.
Mbona umeifikiria? Hii ni kitu ya kusema yes ama no.
Unajua,
Yeah.
it's something yenye naweza sema saizi I'm working towards it. Yes, I once had one. I once had one. Na ilinipea
Ama nataka tuende systematic. Hiyo question naona ni kama nimekuambush. Naona umefikiria, unajaribu kuvuta mita sana. Tufanye hivi.
Yes.
Tumefika, tunajua Revival ni nani na ameanza usanii.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hii familia I believe ni after Groove, si before. Ama ni before?
Yeah, ni after Groove.
Ni after, si ndio?
No, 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 after Groove. Yes.
Sasa nataka tuanze hapo. Umetoka street, umekuwa nominated Groove. You are visiting nation, yani international media houses.
Media houses, yes. Na even
Kuna mtu amezaliwa Nairobi kama Obash, eh?
yes.
Ametembea tao mzima, anajua Korogocho, anajua Kariobangi kila mahali, eh? Lakini bado hajaifika Citizen, ajue NTV iko street gani, eh? Lakini wewe umekuja by bus, umeteseka na sasa kina Obash ndo anakuona sasa wewe. Unawa inspire.
Ndio.
How was it?
Naweza sema it was and it will always remain to be the best experience of my life, because at the end of the day I managed to fulfill the goal that I wanted, but now I have bigger things that I'm focusing on now to take it to the higher level. Kitu naweza sema ni no matter what you go through, manze uko na story. Unaona? Kuna msee tu mahali ana wait kusikia story yenye itamuinspire. So mimi sikukuwa na mbele wala nyuma, but nilikuwa na story. Na hiyo story ndio ilini expose kwa hizi media houses zote. Testimony yenye God alinipea, na ilikuwa ni experience out of experience, si ati ni kitu na fabricate out of personal experience. Mpaka nikaona yenyewe you can come out of a broken family, but if a broken family comes out of you, it's your choice. Unaona? So nilikuwa na hiyo desire kukuwa na familia because of how I've grown up. So 2019, 2020, towards the end nikatoanga ngoma fulani inaitwa Available. Hiyo ngoma yani nilikaa chini nikaandika vitu zenye wasee watakangi kuongelea hata church kwa pulpit. Kuna wasee kwa church wana struggle na pornography, kuna wasee kwa church wana struggle na drugs, kuna wasee kwa church wanafanya abortion simply because to remain with that tag, single, never married, no children.
Yeah.
Yet they forget they are not safe, they are just mothers of dead children. So nikakaa chini nikaanalyze hiyo situation yote. Hata mi mwenyewe kuna vitu nilikuwa na struggle nazo kama kunyonga monkey hiyo time, nika include kwa hiyo ngoma.
Na kunyonga kuna mwanaume hajai nyonga kweli?
Au, mwenye anasema hajai nyonga ni muongo.
Huyo maybe ni gay.
Exactly. So nikaandikanga ngoma fulani inaitwa Daddy, I'm available. Set me free because I wanna go to lead the worship. Me say that I'm available. I know that you're merciful enough to forgive me, Lord. Daddy, I'm available.
Hey.
Even in my filthiness, I know you can break these chains. Me say that I'm available. I know that you're merciful enough to forgive me, Lord.
Hey, I. Hey.
There are some sins I've committed unknowingly.
Because I feel there is a force controlling me, leading me to fornication, and after that I come back to my senses immediately.
Mhm. Says immediately.
I end up masturbating 'cause I am on it.
Oh, yeah.
I feel the guilty and the shame all over me.
Yeah.
Jesus, I call on you. I can't share this with the world, they will laugh at me.
Mm. Ooh, daddy, I'm available.
Daddy, I'm available. So vile niliandika. So when that song came out, kwanza nilireceive backlash.
Eh, mm, eh.
Kuna wasee kutaka kucheza hiyo ngoma because I've mentioned sin as it is. Unanipata?
Eh.
Alafu after some time Mr. T, Pastor T akanicontact, akaniambia, "Bro, this is the kind of gospel that we really need to hear.
Mm, yeah.
Na hii song yako nitaicheza Angaza."
Mm,
Manze, huyo msee alicheza hiyo ngoma mpaka ikakuwa accepted to the hearts which were hard.
mm, mm,
So my point is, after doing that song, dem akani reach out Instagram, akaniambia, "Ni aje, kuna ngoma fulani nimeona kwa status ya beste yangu
mm.
na hiyo ngoma imenigusa place."
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Hey, alikuwa ni dem, sitamtaja jina, but alikuwa ni dem.
Mhm. Mm,
Akaniambia hivyo,
mm,
akaniambia, "Hiyo ngoma nimecheki kwa beste yangu fulani,
mm,
but umenipeleka far."
mm,
So tukaanza kuvibe na udem.
mm,
Akaniambia, "By the way, ngoma imeniongelesha 1 2 3.
mm, mm.
Nilikuwa na ball,
Eh,
but I never aborted the child. Nikaamua kukeep huo mtoi.
eh.
Na sasa huo mtoi,
Eh, ongea na huyu.
after nimesikia hiyo ngoma,
Eh.
imenionyesha manzee I made the right decision." So down the conversation, nini nini, tukabond, tuka exchange number. Akaniambia ako na mtoi sahii ako 3 months nini.
People need to listen to stories, my friend.
Yeah, ako na mtoi ako 3 months, she's a baby girl, blah blah blah, nini nini. So when we became friends, hiyo bond ikaanza kukua tight nini. Kuna day akanipigia simu saa 6 usiku, sister yake, she wants her out. Nikamwambia okay, sawa. Nikamtumia pin location akuje place nilikuwa na stay. So to cut the long story short, after amekam, she slept day one, day two, nini, na mi nikaona, ah, huu ni dem ako na mtoi, hata kani best yangu nimepatana naye IG.
Mm,
She's good, she's beautiful, anaweza kuwa wife.
mm.
So nikatake full, full responsibility kuraise mtoi.
Yo, wait. Umepata huyu ndiye umepatana naye IG.
Instagram, so umeona message?
Eh.
Place yoyote shetani hawezi fika, atatumia mwanamke, bro, because anajua wewe hauwezi lenga.
Mm, mm. Hiyo ni tuwezi hepa.
Hiyo ni kitu hauwezi epa, sawa? So revival was up there, but this first message was the beginning of his downfall.
Sasa nikuulize, being revival that time, following ilikuwa kibao obvious.
Yeah, sure.
Umepiga shughuli na kina Ketchup, kina Boss Emoji, kuna huyu madam anaitwa Joyce.
Catch up, Boss Emoji, big up. Yeah. Yeah, sure.
Si ndio?
Joy, yeah.
Ni Joy ama Joyce? Joy.
Joy, Joy, anaitwa Joy.
Yeah. So hii ni household name, eh?
Ndio.
I believe kuna madem already walikuwa wamesha ku DM wengi.
Wengi sana.
Mbona hii ndio ilikukapture?
Unajua vile nimekuambia, where the devil cannot reach, atatumia mwanamke.
Eh?
Sijui kana make sense.
Eh.
So I was doing okay. In fact nimevalisha mpaka Jah Cure when he came to Kenya in 2019 during his album launch before arudi back to Jamaica.
Mm.
"Anytime you need a lover, call on me." That guy nimemshonea kitenge, bomber jacket.
Ah, Jackie namjua bro. Mi sasa si mi nilikuwa msema rhythm deadly my.
Exactly.
Kobie. Hmm?
So nilikuwa nimeachieve hiyo yote,
Eh.
but unaona, just like Samson, with all his strength, it took a woman to bring him down na kumshave.
Like Samson. Mm. Na downfall mingi za wanaume zimekuwa madem tu.
Yeah, but unajua downfall is not bad.
But when you choose to stay there, now that's where it's bad.
When you choose to stay down now.
Yeah, exactly. When you choose to stay down, that's where it's bad. So for me, after meeting this lady, I raised this child for 4 good years. Shule yake, uniform yake ya kwanza, kiatu yake ya kwanza, shule yake ya kwanza, neno yake ya kwanza, step yake ya kwanza, hata akianza kutembea. Because I took this lady on, with this lady akiwa na mtoi wa 3 months. So from 3 months, kuna time hata sijui ameenda funeral ya auntie yake wapi, ameniachia mtoi wa 3 months. Nikakaa naye 2 weeks.
Ukakaa na mtu wa 3 months for 2 weeks.
For 2 good weeks, sawa.
Oh my goodness.
Na mimi, I always regard this kid as my kid. Hata akiai nitafuta in future, I'll never regret to be part of her life. Unajua? So people always think she was my biological kid. No, I got this kid at 3 months. But acha nikuambie, kuna kitu inaitwa University of Dust Mitigation. When you date a single mother who has an infant, chances are she's looking for survival. She's not there for love. Hana experience. I sacrificed my all, nika hit rock bottom. Nikaenda kukua shamba boy Taita Taveta. But I thank God, yeah, this is now 2023.
Yo.
Minim say, my first car was a Demio. My second car was a Wish, Toyota Wish. My third car was a Nissan Wingroad. My fourth car was a Nissan Sylphy. Right now I'm cruising on my fifth car, which I've gotten it after hitting the rock bottom 2023. Nimepata hiyo gari last year October. It's a Probox yenye natumia kufanya hustle zangu na hizo vitu zangu. But during your time, yani, there is something I learned. And even across the internet.
Yo, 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 we, ngoja, ngoja.
Yo. Wagwan.
Ngoja, wewe unaenda mbio sana. You say, when umekuwa revival.
Yes.
Umepiga music, ndo uwe umework na wasanii wa bigi, umekuwa nominated Groove Award. Umekuja umekutana na mrembo Instagram.
Yes.
IG.
IG. Hata unaona unacheka.
We!
Si unaona hata umecheka.
Unajua nashangaa juu ndio maana najaribu kufikiria hiyo story ya when the devil wants, when a devil wants to Juu we ni msee umeenda machurch.
Sisemi ati wote ni wa, sisemi to destroy you. He will use a woman.
So ni msee umeenda machurch.
Nimeenda machurch bro.
So na machurch unapatana na kuna warembo wa worship, kuna warembo wa dramu, kuna warembo wa nini, kuna maasha.
Ndio nakwambia exactly. Na nimepiga events zingine separately, sawa?
Lakini hukuona wote.
Siku now IG.
Lakini IG.
Bro, I think I'll release a song about Instagram.
Ay, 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 ay.
Buda, usitake jua. Usitake jua. Boss. It's crazy.
Umeown gari alafu 2023 atunakuwa tena shamba boy.
Nakuwa shamba boy bro, Taita Taveta. Big up to my brother.
Inatoka aje from aje bwana?
So, just as I said, unajua, this is the first time actually I'm sharing this story since 2023.
Yeah, man.
Na najua hata mtoi akigrow atagongana na interview one day.
Inshallah.
Unaona? Everything first for this child, including her first meal. Mi ndo nilimuintroduce to her first meal. Her first word kupronounce was dad. Unanipata? Her first uniform, her first school shoes. Unaniget? Everything first to this kid. I did it. And the world believed ule mtoi wangu, which I love her so much up to this minute. But the mom had secret agendas. Nilipata mamake akiwa na mtoi 3 months. The job that the mom got ndio aanze kunionyesha ujinga. I'm the one who facilitated that job for a whole month training. Sawa. After getting the job, she still had the guts to lie to me after even sacrificing everything that I had for them. I'm not saying all single mothers are bad.
But if you're dating a single mother who has an infant, just know she's looking for survival. That's not love. Out of experience. Unaniget?
Nakupata.
So I sacrificed everything that I ever had in their lives. Denye nilihit rock bottom in the process ya kumsaidia pia apate hiyo job ndo tuweze kujimudu kilife.
Sasa mkuje mu incorporate hiyo effort.
Yes, the moment she signed the contract in June, alipata hiyo job May, nikafacilitate the whole of May mpaka June. Vile alipata hiyo job June, hapo ndio akanionyesha mi si baba yu mtoi. This is now 2024. Mi si baba yu mtoi, ako na budake and she has a life. When I really needed her most, no, 2023 I mean, ndio nikaenda nikakuwa shamba boy Taita. Since 2023 September, nikarudi back to Nairobi in 2024 around November, ndo nikaanza kupiga hustle ya kuuza mayai, kuuza mayai, mayai, mayai. Up to now I have a Probox now that I use it to distribute and sell eggs. Unakumbuka nikikuambia issue si kuobtain result, issue ni did you go through the process that can enable you to
Ile formula ile bado hiyo formula uko nayo.
duplicate hiyo formula uko nayo? So hiyo formula ndo nilitumia.
Hata results ikipotea, uko na ile formula bado unaweza anza nayo.
Yes, niko na hiyo formula. So I used that formula. Saizi hata hapo chini umeona, you are my witness.
Yeah.
Unaona? So nili hit rock bottom hiyo time and I came up. Yeah.
Big up manze.
Yeah, man.
Hey, boy child tunapitia bwana.
The world never listens to boy child.
Do you think marriage is a scam?
Well, to me, I can say marriage is not a scam. Why am I saying so? Because I was never born out of wedlock. So mimi, the only thing that holds me, that gives me hope marriage is not a scam, is the vivid image that I have of my parents, despite the fact they died when I was 3 years old.
So you yaani unajaribu kuimagine in case kama wangekuwa hai, hiyo love hiyo ile inge blossom kama maybe inge happen baadaye, lakini ukiangalia hivyo unaona ni kitu inge grow ikuwe maua ingine inapendeza.
Exactly. Hiyo love. Kumbuka kulikuwa na Caesar shazaliwa. Yes. Exactly. Unaona, exactly. Because sis ndio firstborn, she's older than me by 2 years. So kabla budanza kudate, alafu amarry wife yake, wakae naye wapate daughter wa kwanza, wakae 2 years wanipate, alafu wakae another one year wapate bro yangu. I don't think it was a scam.
Hakuna oo hapo.
Na that shows huyu mzae alikuwa determined na alipenda familia yake, unajua. So to me,
But I think it goes both ways. Pia madhe pia naye alikuwa ameamua.
na pia pia mother pia alikuwa ameamua.
Yeah.
So for me, the only vivid that I carry on and I will always use as an example that marriage is not a scam is my own parents. Because hata mother akija kudedi, because she was the first one to pass away, hakukuwa ametoka kwa ndoa yake. Na mzae naye haku neglect wife yake juu ya hiyo condition yenye ako ndani. Alisema atatulia na wife yake mpaka the end of time, until death did them apart. So for me, I don't believe marriage is a scam. Ni sisi tu ndio wanga tuna mess with our choices, because you know choices have consequences always. So
Now, when should someone make a decision? When they are in love? When they think it's the right thing? Or unajua juu because people get in marriage maybe amepea dem ball. Ama unaona, "Dem nampenda, nampenda, amekaa na yeye 2 nights." Ama unaona vile ule unaona dem IG. "Ah, nampenda huyu dem." Hadi wasee wanakuambia hapana, achana, huyu ndo yeye.
Acha, huyu ndio yeye.
Alafu kumbe unapata,
Actually kuna wase waliniambia z, mimi nika
unakuja unapata, kumbe ilikuwa last, kumbe huyu dem alikuwa anadanganya. Na but hiyo time hukufikiria hivyo. Sasa when do you know it is the right thing?
Exactly. Unajua sasa hapa I think
Okay? Hiyo decision unaimake aje?
I cannot say that it is the right thing. You know, It depends with your current situation. Unanipata? Because when you are desperate for a miracle, you cannot differentiate between God's supply and Satan's bait. They look similar when you are desperate.
Yeah.
But when you are relaxed, una take life step by step, you have calculated. Mi nilikuwa desperate. So that's
Don't make decision when you are desperate.
never make any decision when you're desperate. So mi nilikuwa desperate.
Yeah.
I need a family. Unaona? And when you are desperate, you cannot differentiate between what God is supplying for you and what Satan's trying to bait you with.
God's supply and Satan's bait.
True story.
I get it. I get it.
Hawezi tell. So ukiniuliza ati when is the right time? The right time is when you are relaxed and you are able to discern and you have mastered your steps and you know what you want. Unajua huyu ni msee ametoka street 2019, 2020 amepatana na mrembo IG na mafilter na hizo vitu zote.
Na maganji zimeingia.
Nakumbuka nimeishi 10 years na machokosh. So nimekula sukuma 10 years bro, afu napatana na makoroni huku hivi mbele.
Revival again.
That's it. So that's the terrible, an ATM, another terrible mistake that I made.
Revival. You cannot finish this story.
Hatuwezi.
What I want us to do is one thing, eh?
Niambie.
We need to have a second meeting. Because there is even the main agenda. Hata tujaanza kuongelelea bado.
Bado.
Ubash, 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 ubash. Wait, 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 wait. Revival.
Yeah, man.
Buda, unajua hii story tunaweza endelea hadi asubuhi. Guys, we have not talked about revival relationship tukamaliza. Tujaongelea addiction yake, vile amejidunga sijui nini.
This is supposed to be a series.
Tujaongelelea family. Juu hiyo story ya family alienda akasema oh nini nini nini. Tujaongelea story ya family. We have not talked about a lot. But whatsoever we have talked about, I believe, I don't know, I believe, hii ni tuna believe. I know you umetuinspire sana.
Nashukuru.
Na the concept of the revival we knew and the revival now is bringing about a lot of consciousness yenye ningependa tuiongelelee kwa upana na marefu.
Exactly, which I'm ready.
Where we are not talking about any other thing but just spirituality.
Yes.
Because many men are broken down because of spirituality and bad decisions.
Exactly.
Si ndio?
They are telling you, you see one thing that caught me off guard. I even asked one of my pastors in 2020, that's the reason as to why I chose to search God mi mwenyewe. Nilimuuliza, you're telling me that my ancestors are evil, right? I'm not supposed to communicate or to be in touch or even to dream about them.
Yes.
I'm not supposed to dream about my grandfather. I'm not supposed to dream about my mom. I'm not supposed to dream about my dad because it's evil. Yet the Bible that you are teaching me is full of dead people. Are they alive? Yet the same, same people that have given us this Bible, they have named their churches after their ancestors. St. John's, St. Peter, St. Andrew. So what are you telling me?
I've never looked at it like that.
What are you telling me? According to my knowledge, when I dream about my grandfather, my grandmother, my dad, or my mom, these are my ancestors, my connecting link to the one who created me.
Your reconnection. Yeah.
They are my reconnection. So when you tell me that I should not be in touch of them, that's how African culture was erased.
Yes, unasikia ati ukifikiria babu yako hiyo ni kitu mbaya.
That's how African culture has been erased.
Yo, aje sasa.
Unanipata? Have you ever dreamed about Abraham? Umewahi ona Abraham kwa ndoto?
I hear some pastors here at I was in the room and I saw Jesus Christ. He came and I said, my friend, stop lying.
Yeah. Hebu muulize kama ako na dimples ama meno zake zinakaaje.
Stop lying, bro. No one has seen. You will only see your ancestor. That's why the Bible says this is the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. These were the ancestors of their gods.
So you, yeah, of their gods. So you have your God and your ancestors.
I have my God and my ancestors that are keeping me alive from the age of 3 up to now. I'm 36. They have been watching over me, right? I've never seen Abraham, but I've seen my mom telling me, do 1, 2, 3, Manoah. I've never seen David, but I've seen my grandpa telling me, Manoah, do 1, 2, 3. I've never seen Jacob, but I've seen my dad telling me, Manoah, do this 1, 2, 3 in my dream or a vision, if I can say. You get it? So that was my journey of awakening.
Share your handles there.
Well, straight up, my TikTok handle is on TikTok is King Revival 254, Instagram Revival 254, Facebook at Revival 254, YouTube at Revival 254. Let's link up.
Subscribe, like, share, Obash TV to the world.
Comment. Yeah, man.
Ubash, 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 Ubash.